Bana, mambo vipi? Leo bwana nimewaletea stori moja ambayo ina trend huko mkoani. Wanasemaga nabii akubariki kwao, lakini sasa huu mkoa umekuwa na tofauti kidogo. Kuna jamaa anaimba mziki, yaani huyo jamaa nadhani hata wewe humjui, ila jamaa anajiita Chincha Boy. Chincha Boy, jamaa hajulikani kabisa, hata mwenyewe simjui. Jamaa bwana anafanya mziki kwao huko mkoani Ndichi huko, lakini huwezi amini mwamba. Mwamba watu wa nyumbani kwao pale wanamsupport. Je, wewe ushawahi kupata support kama hii nyumbani? Yaani unafanya kitu afu unakuta washikaji zako ambao wanakuzunguka wote wanakupigania, wanakushangilia. Jamaa ameanzisha tour yake nyumbani hapo hapo, yani nakwambia kijijini kwao hapo, anafanya show. Huwezi amini mwanangu Lushangu. Wewe jionee kwanza afu niambie, je, wewe ushawahi kupata support kama hii kwa chochote kile ambacho umeamua kukifanya, washikaji zako wakaamua kukusupport? Hebu angalia ilavu ambayo imetokea huko mkoani. Hem, ngoja kwanza. Hivi imagine unapokea upendo kama huu, eh? Watu ambao wanakuzunguka, marafiki zako wanakusupport, eh? Mixer ile wanakuonyesha upendo ambao mwenyewe mpaka sasa unashangaa, unajiuliza, eh? Yaani mpaka mwenyewe mwamba amini, kama unavyoona hapo mwamba ameshangaa amini. Lakini pia labda nikukumbushe, kwenye kipindi hiki cha baridi unatakiwa utumie Vaseline. Haya mafuta mwanangu noma sana. Haya mafuta kwenye kipindi cha baridi inakufanya unakuwa comfortable, yani joto ambao unalipata la size ya kati, kwamba sio joto sana sio baridi sana. Haya mafuta yanapatikana katika maduka yote sasa hivi hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Usiache kutumia Vaseline. Ngoja tuendelee kumwangalia mwamba Chincha Boy akifanya mambo yake. Raha sana, raha sana mwanangu, asikwambie mtu.